Jina ni Ajos Commander, tena ground Embakasi West Bunge. Jana tuliona President Ruto alikuwa Mombasa. Mimi nataka kuambia hawa watu wa one term. President Ruto akiwaambianga nyinyi hamna agenda na hamna mwelekeo, mnasema oh, President Ruto anawatusi oh. Ruto jana aliwaambia vizuri na akaanza na huyo jamaa huyo Matiang'i huyo mwenye hajielewi. Kwa mkutano kazi ni kulala. Akamuuliza vizuri Matiang'i, nyinyi ndio mnaforce hii mambo ya maandamano. Hebu we tuambie wale watu wenye walikufa River Yala, hao watu utafanya nao memory yao lini? Ha? So hapa tusidanganyane wa Kenya, hakuna kitu maandamano itasaidia nayo mtu. Orengo huyo mwenye anaita maandamano, yeye kwa akaunti yake sahii ako na pesa na hata hutaona mtoto wake kwa maandamano. Mi nilikuwa maandamano ya 2024 na ukienda huko ukiumia, we uko na SHA, hata we mwenye unataka kwenda maandamano, SHA yako inafanya sasa ukiumia. Usidanganywe tunaenda maandamano in the name ya siasa, interest ya mtu. Orengo kwanza tuambie yeye ni nini amesaidia nao watu wa Siaya. Tuanze na hapo kwanza before tufike hata kwa Ruto, kwa sababu in Luo Nyanza sahii Siaya ndiyo kaunti iko nyuma, hakuna maendeleo, vijana hawana kazi, hakuna empowerment. Gavana yao siku hizi pesa ya kaunti ndio inafanya campaign kwa hizi kaunti zingine. Juzi wamekuwa Thika, Orengo ameenda kufanya mobilization na pesa ya watu wa Siaya huko Thika. Next unasikia anaenda Kisii, pesa ya Siaya ndio inatumika huko. Hakuna kitu anatengeneza Siaya. Juzi tuliona kama ana launch ati Orengo sasa amejenga mochari, which means anataka yeye muende maandamano mkufe. Amewajengea mochari muende maandamano nyi mkufe. Bwana, watu wa Luo Nyanza kwanza, watu wa Siaya mfunguke macho. Baba ndiye alikuwa anatupeleka maandamano, na venye baba alituacha kwa broad based government, sisi hapo ndio tuko. Mwenye anataka kuenda maandamano, last time venye hiyo maandamano ya fuel tuliona ilifanyika, nilifurahia sana na watu wa Luo Nyanza. Sasa hii we don't throw stone, we dialogue. Na hiyo ndio kitu tunataka ifanyike. Hiyo maandamano ya Orengo hiyo maybe apeleke kuko kwa Nyaugenya pale anachukuanga chang'aa. Si tunajua 25th kazi inaendelea kama kawaida. Orengo atafute shughuli yenye anaenda kufanya. Tusidanganyane bwana. Kenya inataka leaders kama William Samoei Ruto, wale watu wenye wanaleta maendeleo na wanataka kuunite wa Kenya. Isikue ati kama kuna Mjaluo ameshikilia mahali so William Samoei Ruto ni mbaya. Tusidanganyane bwana. Kwa sasa hii tunataka maendeleo. Hatujakataza mtu kuenda maandamano. Ukitaka kuenda enda, lakini Luo Nyanza hakuna maandamano. Ule mtu mwenye anaenda maandamano Luo Nyanza akipatikana ni viboko, kwa sababu unaenda maandamano unataka nini? Ha? Maandamano hilo saa hii tuna concentrate pesa ya watu wa maandamano inafaa watu walipwe. Pesa yetu ndio tunataka tupewe. 2 billion is a lot of money. Ha? We bado unataka kutupea stress ati oh, mambo sijui ya Gen Z 25, oh sijui nini. Orengo concentrate na mambo ya Siaya. Sifuna, pesa ya Nairobi hapa inaibiwa inaisha yote. Hauongelei about Nairobi County. Umenyamaza. Mnakula na Sakaja, unafanya shughuli yako. Concentrate na mambo ya Nairobi. Babu Owino, concentrate na mambo ya Embakasi East. Wacha kupiganisha Wakenya ati oh, maandamano maandamano. Bunge power. Power. Bunge power. Power. Nikirudi kwa mtaniruhusu nitoke kwa mada kidogo. Wanabunge, tukiangalia hii constituency yetu yenye tuko, nataka tu Embakasi West, nataka tusidanganyane. Jana tuliona William Samoei Ruto alisema ya kwamba you are an one term MP and you are shouting one term. Wewe uko sawa kweli? Do you know who you are dealing with? Tusidanganyane bwana, tusidanganyane. Hapa Embakasi West constituency, zile vitu William Samoei Ruto amefanya ni zile vitu zinaonekana. In fact, hapa tena ground kuna shule ishajengwa tayari, kitu yenye imebaki ni launching ya hiyo shule. Imejengwa na William Samoei Ruto, na hiyo ni shule mpya.
Samoei Ruto.
Hizo ndio shule one of Skuli yenye William Samoei Ruto alipromise atajenga. Na tusidanganyane, tuliona mbunge wa Embakasi West alipinga finance bill na alikataa, which means tunataka kusema hivi, Bwana William Samoei Ruto hawezi kuja kwa constituency yako akutengenezee zile vitu zenye ulimuomba, uchukue credit kwa hizo vitu, alafu wewe unaenda kupinga ile finance bill yenye bado inafaa ikusaidie kutengeneza vitu zingine. Hii shule kama si William Samoei Ruto bado Mwenje angekuwa ameimaliza.
Kweli.
Hiyo barabara yenye iko kando hapo kando ya hiyo shule kama sio Ruto haingekuwa imemalizika.
Kweli.
Barabara yenye imetoka Umoja tu ikiconnect market Umoja 1 ni William Samoei Ruto.
Moi Ruto.
Sasa saa zingine William Samoei Ruto hapa Embakasi West sisi tunalia. Sisi kama watu wa broad base tumewachwa nyuma.
Kabisa. Nyuma.
Saa hii hapa Embakasi West inafaa ipangwe, kwa sababu hata wale wenye walisimama na huyo Mark Muriithi Mwenje amewawacha nje.
Embakasi West ni one term.
Vijana wametupwa nje, watu wako njaa, eh? Ati tukisema Buruburu, ukisema police station. Bana, tunasema hivi, Embakasi West, Mark Muriithi Mwenje, ulisikia venye Ruto alikwambia, na pia sisi tunakwambia kama wana ODM, you don't know who you are dealing with.